Haya, Habibu Othman Mazinge anakuja kuuliza swali. Ndasha, jiandae na swali la mzee wetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hapa mbele ya Allah, na narudia tena swali hili nikijibiwa na mtu yoyote, na hapa wallahi wabillahi watallahi, leo naacha Uislamu. Narudia tena, na hapa na Allah ni shahidi, swali hili nalouliza akija Ndacha akijibu, wallahi wabillahi, kwanza Allah afute habari zangu, alafu pili, leo nahama kwenye Uislamu. Kutoka 20:15.
Kutoka
20:15.
20:15, kitabu cha Kutoka.
Safi.
Inasema hivi 15.
Naam.
Inasema mwalimu, usiibe,
Basi Mungu kwenye Biblia anakataza usiibe.
usiibe.
Tulia. Marko 11:2, swali langu.
11:2 Marko
Leo nauacha Uislamu wallahi.
11 inasema hivi, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji
2. Naam. Akawaambia, Yesu anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji.
kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyependwa na mtu yote, mfungueni, kamleteni, kamleteni.
Naam. Safi. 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 Mfungueni, mkamateni na mleteni.
Naam.
Naendelea.
Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Yesu anasema huyo punda, mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana Bwana anamhitaji.
semeni Bwana anamhitaji, na mara mtamrudisha tena hapa.
Basi swali langu, Yesu ameazima punda, aya gani kamrudisha ili asiwe mwizi?
Haya, asante sana. Swali nzuri tena swali rahisi. Kwa hivyo ni kwamba Mazinge anasema Yesu alikuwa mwizi, ili hali Qur'ani yake inamwambia kwamba Yesu ni mwenye haki na tena mtakatifu. Kwa hivyo hapo ni dhahiri ya kwamba Mazinge unapinga Qur'ani yako. Naam.
Mwenyekiti, hii inakuwa sio dialogue. Wewe ni mwenyekiti.
Naleta mwalimu.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Unachotakiwa, nimeuliza swali, umesema Qur'ani inasema wizi. Mimi nimeuliza kwa Yesu. Sasa kama swali la Qur'ani litakuja baadaye, nachotakiwa nimeapa hapa ujue. Leo nataka kuacha Uislamu, sio kitu cha mchezo, na siko kwenye masiala. Nimekupa swali, unachotakiwa sasa, kama unayo aya umsaidie, kama huna useme, lakini usianze Qur'ani imesema sijui mwizi. Sijauliza jamani, nimetaja Qur'ani hapa? Sijataja Qur'ani mimi. Mimi naomba majibu kote, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia.
Haya.
Tunachodai punda wa watu arudishwe, ili tumwache Muhammad tumfuate Yesu.
Asante sana. Sasa nafikiria Mazinge tutamwelewa. Mazinge ameuliza swali na hilo swali ni rahisi tu. Kwa hiyo mwalimu, kuna dakika 5 za kujibu swali. Jibu ili Mazinge maji tunaweka moto yachemke kidogo tuweze kumbatiza.
Haya, kwanza huyu mzee leo ninamkanya Mukanyo International. Sikilizeni Waislamu, si ni yeye ameahidi na akasema nikimjibu anabatizwa. Leo tutajua unafiki wako. Leo nakujibu tena, ninakujibu internationally. Sikiliza, naomba usikilize vizuri andiko alilolitoa, nina nukuu. Sikiliza kama umekuwa makini akitoa andiko. Yesu ametumana ya kwamba punda na mwanapunda amefungwa. Yesu anasema huyo mwanapunda aletewe.
Na Yesu akasema mtu akiwauliza mumwambie Bwana anamhitaji. Sikiliza sasa, yeye kwa maneno yake ya mdomo amesema Yesu ameiba punda. Sasa ili mimi nikuonyeshe Yesu hajaiba punda, Yesu amesema akiuliza mtu aseme Bwana anahitaji punda. Kwa hivyo Yesu ni Bwana. Sasa mimi nauliza, ile punda ilikuwa ya nani? Zaburi 104:29. Yaani umekufa hivyo.
104:29 Inasema, wewe uwafichaye uso wako.
Maliza. Inasemaje? We 24 soma. 104:29. 24.
104,
104:24.
124
104 mstari wa 24.
inasema hivi,
104 verse 24. Yesu amesema mtu akiwauliza museme Bwana anamhitaji. Sasa yule punda alikuwa wa nani? Soma andiko.
inasema, ee Bwana, jinsi ulivyo mingi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Inasemaje? Ewe Bwana. Maliza. Maliza.
Dunia imejaa mali zako, bahari iko kule kubwa na upana, ndimo mlima bahari.
Maliza. Ndio. Ndio. Zaburi 104:24.
Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Ewe maliza. Kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Dunia imejaa mali zako, mali zako
Dunia imejaa nini? Kumbe dunia mali zote ni za nani?
za Bwana
Na Yesu amesema yule punda Bwana anafanyaje?
anamhitaji wa Bwana, Bwana punda.
Kumbe punda alikuwa wa nani? Na Yesu ni kumbe Yesu hajaiba nini? Kuja hapa wewe, kuja. Kuja tukubatize saa hii kama si mnafiki. Yesu hajaiba punda, na mumpe dakika huyu mzee aje aseme punda ilikuwa ya nani? Mimi nimetoa punda ni ya Bwana. Yesu hajaiba punda. Wewe je useme punda ni ya nani? Yesu aliimba. Umekufa hivyo hivyo.
Akauliza dhambi ya Muhammad mwalimu.
Tena akauliza tena, ukitoa dhambi ya Muhammad nitabatizwa. Nakupa mpaka dhambi ya Muhammad. Umesema nikupe ndani ya Qur'ani. Qur'ani 66 mstari wa kwanza.
Inasema,
Yaani nakwambia wewe, tukakaa na wewe mwezi wewe. Hey, hey.
ewe Mtume,
Wewe Mtume Muhammad, mbona kwa nini
mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
ati Muhammad anafanyaje?
Anaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu,
Hey, kumbe dhambi ya Muhammad ilikufanyaje?
kuharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu.
Na amesema Muhammad hana nini?
Hana dhambi.
Nimempa sijampa, nimempa sijampa, na kuongezea kachubari sasa.
Cash cash,
Kachubari sasa. Msomaji, chukua hadithi.
niko.
Unajua kwa sasa hiyo vitabu za waganga, kumbe hizi vitabu zenu zinakuwa za waganga. Na nimewaambia mara nyingi nyinyi waganga. Sasa wewe umekuja nasema na kusomea vitabu za waganga, kumbe Waislamu waganga. Maana hakuna kitabu nimeandika, vitabu.
Mada hii imezungumzwa na ndugu zetu, inabidi tuijibu. Lakini tunajibu hii mada kwa nini? Haya ni matokeo ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Waislamu. Lakini cha ajabu, mtu kakaa msikitini kwake anasema Wakristo wanamtukana Muhammad. Hawajatukana hawa. Haya mmeandika nyinyi, haya nataka kujibiwa. Sasa mnapolalamika nyinyi mmekaa misikitini huko mnaanza kulalamika. Nimesikia leo watu wa Boraska wanawakataza watu wasije kwenye muhadhara eti mtume anatukanwa. Vitabu hivi vimeandika nyinyi mashehe. Sasa kama kuna shehe hapa aje ajibu hoja hizi hapa. Msilete fitna. Kama kuna shehe aje ajibu hoja, sio kukaa misikitini kuwalaumu wahadhiri. Wahadhiri wanafanya kazi kubwa sana kutetea hivi vitabu. Nyie mmekaa misikitini mnawaambia Waislamu Mungu anatukanwa, mtume atukanwa kule, twende tukawatie bakora. Mnamtia bakora nani na vitabu mmeandika wenyewe? Tuache unafiki. Sisi tunajibu hoja za hawa ndugu zetu. Haya ni matokeo yetu sisi wenyewe tumeandika. Huyu hajatoa yeye kwenye kichwa wala kwenye Biblia, katoa katika vitabu vya Waislamu, na sisi vitabu vyote tunavyo. Sasa unapoandika wewe kitabu usifikiri atasoma Muislamu tu, watasoma Wakristo, Mayahudi.
Ndio maana hata Biblia na sisi tunasoma. Kwa hiyo msilalamike, tulieni. Mtume anatukanwa sana kila siku, lakini hatujaona sisi watu wanapigana. Kule kule Boraska kuna baa imefunguliwa kubwa ya Mchaga, na kule mashehe wako kule kule, hatujasikia wamepigwa wale walevi kule. Magesi yamejaa hapa, kila mtu kimuona anatafuna huko anakula mirungi. Hatujaona wala mirungi imepigwa hapa Tanga. Tuache chuki, tuache majaziba. Elimu ya kupambana na hawa Wakristo hamna, tukubali hivyo. Sasa wametoka vijana wanapambana, nyinyi mmekaa mnaanza fitna ndogo ndogo. Hizi ni chuki. Acheni chuki ndugu zangu. Kama mnataka tuje tukufundisheni hii elimu, hii elimu kubwa, elimu ya mjadala. Ndio maana Nabii Ibrahim kamshinda na Namrudha kwa ajili ya elimu ya hoja. Tunatakiwa tujifunze hoja, sio kukaa misikitini tunalalamika. Wakristo wale wamtukana Mungu, wale Waislamu nao wako pale pale, hawawapigi bakora. Ukiwapiga bakora hawatakufunga. Hivi mtu akiona akisoma kwenye gazeti asubuhi la Majira, Mkapa ni mwizi, kaiba pesa za EPA, ana viwanda, huyu alikuwa mwizi. Mimi nasoma, mimi ndo nimefanya makosa au mwandikaji? Sasa ndio wameandika watu, sasa waje watetee. Mbona mnalaumu hao wanaosoma? Sio kama mimi nawatetea hao makafiri, siwatetei, isipokuwa malalamiko yenu ya misikitini ndio yanatukera. Msipende kulalamika lalamika ovyo. Njoni mjibu hoja hapa, sio kulalamika. Kwa hiyo inshallah sio muda, tusijali muda. Sasa kama kuna mtu kuna shehe anataka kuja kujibu, aje apande ajibu hapa, sisi tutakaa tumsikilize inshallah.
Sasa vitabu ambavyo vimeandikwa na mashehe, yeye amesema ni za waganga. 42:10 Qur'ani.
42:10
Yaani wewe, yani kama kuna mtu amesikiliza swali ya Mazinge na namna ambavyo imejibiwa, halafu abaki Muislamu, ole wake, finari jehanamu abadan.
inasema khalidina fiha.
Soma andiko.
Inasema mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Hey! Maliza. Hey! Soma maelezo yake.
Inasema haya tunaambiwa kila siku
Hey! Waislamu wanaambiwa kila siku.
na kusikia hakuna.
Maliza.
Kukitokea ikhtilafu baina ya watu kwa hili linafaa au hili halifai, itazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, lifuate hilo la Mungu kama liko au la Mtume.
Hey! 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 Maliza. Twende. Maliza. Ehe. Maliza. Ehe.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu.
Hey! Hey! Kumbe hata navaa kumsomea hata gazeti. Unatakikana kukusomea hata gazeti. Mwalimu wangu, sasa nipe ukurasa Arulu al-Majani, ukurasa wa 494.
Niko
Mtume Muhammad tena alichukua mtoto wa wenyewe.
Haya haya haya, mwalimu, imeisha.
Haya, imeisha. Bahati yako wewe.
Waislamu takbir.